Naitwa Leila Robin, ni meneja maabara ya mbolea, maabara iliyoko chini ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Huduma zinazotolewa na maabara hii ni upimaji wa mbolea, upimaji wa udongo, upimaji wa maji na upimaji wa majani. Kwa nini tupime hivyo vitu ambavyo nimevitaja kwa maana ya mbolea, maji, majani na udongo? Kuna umuhimu wa kuvipima ili kujua viwango sahihi vya virutubisho vilivyopo kwenye sampuli husika. Kwa mfano, unapopima mbolea, unajua kwenye mbolea yako, kwenye ile sampuli yako ya mbolea kuna aina gani ya virutubisho, na ile inamsaidia mkulima aweze kufanya maamuzi sahihi ya matumizi ya mbolea. Lakini tukija kwenye udongo ni muhimu kwa sababu ni vizuri mkulima akajua afya ya udongo ili aweze kujua virutubisho vilivyopo kwenye udongo wake na ni aina gani ya virutubisho vinakosekana, na ili aweze kufanya maamuzi sahihi ya matumizi ya mbolea. Unajua kuna mtu anaweza akashangaa kwa nini tupime maji, lakini ni muhimu maji yakapimwa ili kujua ubora wake kwa ajili ya matumizi ya kilimo na majumbani. Lakini majani pia tunapima ili kujua kama kuna upungufu wa virutubisho ili tuweze kufanya maamuzi sahihi ya matumizi ya mbolea. Tunatarajia kwamba wateja watakao kuwa wanapata huduma kutoka maabara ya mbolea ni waingizaji wa mbolea nchini, ni wafanyabiashara wa mbolea, kuna taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za kielimu na taasisi za kitafiti, lakini kuna wanafunzi, kuna watu binafsi.